Tutasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 84. Juma zima tumekuwa mahali hapa kwa ajili ya mikutano ya sikukuu za vibanda na tumebarikiwa mno na masomo mbalimbali na programu mbalimbali, nyimbo, maombi na neno la Mungu kwa ujumla. Ni matumaini yangu pia ya kwamba hata yule anayetufuatilia mitandaoni pia naye kadhalika amebarikiwa mno kupitia mikutano hii. Ikiwa basi ukufanikiwa kwa sehemu fulani, waweza kuangalia katika channel yetu, utaona mahali ambapo pana programu zetu zote zilizofanyika za makambi zitakuwa hapo, waweza kuendelea kubarikiwa. Kwa sehemu hii nipende kuwaalika tuombe tunapoenda kusoma sura hii ya Zaburi, na kisha rasmi tuwe tumeipokea Sabato, zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi na tuombe. E Mungu wetu, mfalme wa wafalme, unayeturuzuku, unayetukirimia, asante kwa zawadi ya wakati, asante kwa zawadi ya Sabato, siku ambapo tunapumzika na kutafakari ukuu wako, siku ambayo inatufanya turejelee tumaini la wazazi wetu walilolipoteza pale kwanza katika bustani ya Edeni, lakini siku ambayo inatufanya na kututaka tutafakari zaidi juu ya pumziko kubwa ambalo wewe Mungu umeliandaa kwa ajili ya watu wako mwishoni mwa siku zetu na hata ng'ambo ya kaburi, wakati Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili kutuchukua nyumbani. Tunakualika saa hii uwe nasi tunaposoma katika kitabu hiki, ukatubariki daima, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. For those who are following online and in any other place, we are going to read from the book of Psalms chapter 84. This chapter has a total of 12 verses. We'll read them one after another and then we shall pray. Tafadhali tunaposoma basi nawe waweza kutafakari kwa kimya na kwa namna hiyo basi ukabarikiwa. Mwandishi wa sura hii anasema, kianza mstari wa kwanza, Zaburi ya 84, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi! Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kioto. Alipewa makinda yake kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemchemi, naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yangu, e Mungu wa Yakobo, usikilize. E Mungu, ngao yetu, uangalie umtazame uso masihi wako. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Ee Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumaini wewe. Bwana asifiwe. Mwandishi wa Zaburi katika sura hii anatuelezea umuhimu wa kukaa nyumbani mwa Mungu. Na Mungu analifahamu hili huko kabla, na ndiyo sababu hata akatenga muda iwe ni zaka ya wakati ambayo wanadamu waweza kuitoa kwa ajili yake, kupata muda kwa ajili ya kupata nafasi na Mungu. Kumbuka zawadi ya Sabato Mungu aliitoa hata kabla ya anguko la mwanadamu katika bustani ya Edeni. Lakini pamoja na hivyo, mwanadamu alipokuwa kamili, Mwenyezi Mungu alikuwa akimtembelea Maandiko yanaeleza kila jioni wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa akimtembelea mwanadamu huyu, pea hii ya kwanza aliyoitengeneza katika bustani ya Edeni, akiwatembelea azungumze nao, akiwatembelea apate kuwa nao pamoja. Lakini baada ya dhambi tu kuingia, macho ya nyama ya mwanadamu yakawa hayana uwezo tena wa kumtazama Mwenyezi na aliyewaumba nyuso zao. Na ndivyo kuanzia hapo kukawa na utengano mkubwa kati ya mwanadamu kukutana na Mungu kimwili. Lakini ukweli huu tunaufahamu ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi kila wakati na yupo nasi mahali popote. Na asante Mungu basi hatumuoni hakuonekana tena kwa macho ya nyama, ila angalau basi kwa macho ya kiroho anaonekana kwa kila mmoja. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani kadhalika, wakati anawaaga wanafunzi wake, lilikuwa ni tukio lenye uchungu na kuumiza, ya kwamba sasa Bwana unaondoka. Ulipokuwa nasi mambo yetu yalikuwa yananyooka, lakini sasa unaondoka, tutabakije? Lakini aliwaahidi akawaambia, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Na ndivyo anaendelea kuwa pamoja nasi siku zote daima kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mwanadamu tangu ndani ya moyo wake ameumbiwa haja isiyokoma ya kutaka daima kurejeshewa mahusiano yake na Mungu, kutaka kujisikia ndani ya moyo wake analo ombwe ambalo ni Mungu peke yake anayeweza kuliziba. Tunapopumzika siku ya Sabato tunakumbuka Edeni. Tunapopumzika siku ya Sabato tunakumbuka ahadi ya Mwenyezi Mungu ambayo lazima ataitimiza pale atakapokuja kwa mara ya pili Yesu Kristo kutuchukua nyumbani. Tutapumzika milele na milele. Lakini ni siku hii imetengwa ambayo shughuli zingine zote za kazi zafaa kukoma na tuwe katika hali ya ibada. Mtunzi wa Zaburi anatuambia ya kwamba nafsi yake imezionea shauku nyua za Bwana na kuzikondea. Lakini anasema ni afadhali kuwa bawabu. Kwa maneno mengine ni afadhali kuwa mlinzi katika nyumba ya Mungu kuliko basi kukaa katika hema za waovu. Ni mara ngapi tumefurahia wakati mzuri huu wa Sabato, zawadi ya Mwenyezi Mungu anayotupatia. Nakumbuka tangu mwanzo anasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi zako zote, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na ndiyo siku pekee inayotajwa katika maandiko matakatifu kama siku ambayo Mungu aliitenga na akaibariki na kuitakasa. Niwaalike nyote tunapoifurahia Sabato ya leo tukumbuke mambo haya na angalau basi tupate nafasi ya kuhudhuria makanisani. Ningependa kusoma mstari wa 11 wa sura hiyo ya Zaburi. Anasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Nitaomba kisha praise team watapita, watatupatia wimbo, na hiyo itakuwa ni mwisho wa ibada yetu ya jioni ya leo. Na nitumie nafasi hiyo basi kuwatakia Sabato njema. Bwana asifiwe. Basi na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya upendo wako unaozidia. Asante kwa fursa na zawadi ya Sabato. Tusaidie kuishika na kuitunza kikamilifu. Tusaidie kufanya yale tu ambayo mbingu zingependa tuyafanye katika siku hii. Tuhurumie pale tunapokukosea. Na tunaomba kwa kila mmoja anayesikia sauti hii, kwa kila anayeyatazama haya, huyo naye apate kubarikiwa zaidi ya kawaida. Na ikiwa hajawahi kupata utamu wa Sabato, zawadi kutoka kwa Mungu wetu, basi hii ya leo na ikawe mwanzo wa yeye kufurahia Sabato. Inuliwa daima, tukuzwa maishani mwetu. Tusaidie kuwa na shauku na tusaidie kuona haja za mioyo yetu zikijazwa tunaposogea hemani mwako. Ndivyo tuombavyo na kuamini, ni kwa jina la Yesu Kristo,